Ujambo na karibu sana uwanja wa CCM Sokoine Mbeya. Huu ni uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, wenyeji Tanzania Prisons kwa mara nyingine tena wako nyumbani, mara hii wanacheza na African Lyon kutoka Dar es Salaam. Ni mechi muhimu sana hii kwa timu ya Tanzania Prisons, ukizingatiwa haijashinda katika michezo miwili iliyopita ya nyumbani, wakianza kufungwa magoli 2-1 na Mbeya City katika dabi ya Mbeya, lakini baada ya hapo wakatoka suluhu 0-0 na Singida United. Kwa African Lyon wenyewe leo hii wanaingia uwanjani wakiwa kichwa chini baada ya kupoteza mechi mbili tatu zilizopita, mechi nne mfululizo wamepoteza African Lyon, mechi tano mfululizo African Lyon wamepoteza, leo wakiwa wamesafiri kuja kutafuta alama tatu. Kumbuka wako mwishoni kule, ukiwaacha Alliance ambao wanaburuza mkia wakiwa nafasi ya 20, vijana wa African Lyon, Simba wa Afrika huyu yupo katika nafasi ya 19, michezo 10 amecheza, hii ni mechi ya 11, ameshinda mechi moja, ametoka sare tatu, amepoteza michezo sita, alama sita tu amevuna. Wakati kwa Tanzania Prisons wenyewe angalau wako nafasi ya 16, michezo 10 wameshashuka dimbani wakishinda mechi moja kama ilivyo kwa African Lyon, sare 4, michezo mitano wamepoteza wakiwa na alama 7. Kwa hiyo timu zote mbili hazijafanya vizuri sana katika mpambano ama mpambano mbalimbali iliyopita. Nikukumbusha tu kwamba mwamuzi atakuwa ni Florentina Zabron kutoka Dodoma, line 1 Janet Balama kutoka Iringa na Martin Mwaliaje anatoka Tabora, huyu ni line 2. Mezani atakuwa ni Benedict Magayo hapa Mbeya. Yote hii ni kutafuta matokeo mazuri bila shaka, Shaba na Asoro.
Ya, ni kutafuta matokeo katika mchezo wa siku ya leo. Moja kati ya mchezo ambao kwa pande zote mbili una umuhimu mkubwa sana. Ukiangalia Tanzania Prisons hana matokeo mazuri katika michezo anayocheza katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine, na mchezo wake wa mwisho kupata matokeo ulikuwa ni dhidi ya Alliance.
Kumbuka African Lyon wanaingia kwenye mchezo huu kama ilivyokuwa michezo iliyopita, hawana kocha mkuu ambaye ni Sokoya Lionel Mfaransa yule ambaye ameondoka pamoja na mshambuliaji Victor da Costa, wote wakiwa ni Wafaransa. Yote yanaelezwa ama yanachagizwa na timu kuwa katika hali isiyoridhisha sana ya mkwanja ama fedha, lakini mwisho wa siku soka lazima liendelee, na hapa uwanjani kutakuwa na dakika moja ya ukimya. Yote hii ni kuomboleza kifo cha mfadhili wa zamani wa Tukuyu Stars Wanyambala, moja kati ya timu dume kabisa, Ramnik Patel maarufu kwa jina la Kaka. Dakika moja hiyo ya kuomboleza kifo cha Kaka. Huyu alikuwa mtu maarufu sana mwenye msaada mkubwa. Mwaka 1986 Tukuyu Stars wakitoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, yeye ndo alikuwa mfadhili mkuu na amekuwa ni mtu wa soka kwa muda mrefu, na moja kati ya ahadi aliyoiacha ama maneno aliyoyaacha ni kwamba siku akifariki apitishwe uwanja wa Sokoine. Kama ulivyoona picha hapo, ilikuwa ni mapema leo akipitishwa hapa kabla ya kwenda kuzikwa. Kumbuka yeye ni Wahindi hawa ambao asili yao huwa wanachoma maiti, kwa hiyo wamechomwa katika makaburi ya Sabasaba hapa Mbeya mjini. Kaka ametangulia mbele ya haki. Wakati wote sasa mchezo utaanza uwanja wa Sokoine Mbeya. Florentina Zabron mwamuzi kutoka Dodoma, mwanadada huyu. Karibu sana uwanja wa CCM Sokoine Mbeya, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Wenyeji ni Tanzania Prisons wa Jela Jela wakicheza na African Lyon, Simba wa Afrika kutoka kule Dar es Salaam. Timu zote mbili hazina matokeo mazuri sana, kwa maana hiyo zinahitaji kupata ushindi. Acha tuone. Hassan Kapalata jaribu kumtafuta Jeremia Juma, Yena Simwanza, Lambert, Jeremiah Juma anababatiza Gambo. Wanaanza mpango tena, Kimenya Salum mimina ndani kule, cheza goalkeeper Douglas Kasebo. Asukile anamwekea Salum Kimenya, ingilia mchezo vizuri sana Awad Salum, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Martin Mwaliaja anasema weka kona kwa Prisons, na ni kona ya kwanza kwa mchezo huu. Weka kona ndani kule, nafasi ile bado mpira huko pale, anaondosha Ismail Adam Gambo. Salum Mashaka Kimenya, mlinzi wa kimataifa wa Tanzania. Kimenya anaweka mpira mmoja ndani kule, Douglas Kasebo, goalkeeper wa African Lyon, atimiza majukumu yake vile inavyotakiwa. Agostino Samson anaondosha sasa. Janet Balama line 1 anasema ni offside. Kasim Mdoe. Sabianka anabadili upande kwa Salum Mashaka Kimenya, gonga ile ndani ni kona, imegonga mwamba ile,
Amekuwa akihusika zaidi Salum Kimenya katika ile mipira pembeni, na wanapaswa kumchunga sana African Lyon. Mmoja kati ya walinzi ambao ni wajanja, wanatumia nguvu, wanatumia akili, basi ni Salum Kimenya, mlinzi wa kimataifa huyu wa Tanzania. Pigo ile mpira ambao unaonekana una madhara, ukaenda kugonga nguzo za pembeni.
ni kona sasa. Kimenya weka kona nzuri ndani kule, wanasafisha. Kimenya tena anajaza maji ndani kule, cheza Kasebo Douglas Sabianka, wanarudi tena Prisons. Hudi Maanja anawapa moto kweli kweli walinzi, bila shaka Tewai Haruna Moshi Mawela. Kona kwa Lyon. Kasim Simba Ulanga mimina kona moja ndefu kweli kweli, anaunasa Hudi Mayanja, anajaribu kumimina kule, lakini Asukile cheza vizuri akisaidiwa na mwenzie. Ashamtafuta Haruna Moshaban kwenye umiliki. Haruna weka mpira ndani kule, Mdoe, mpira huko katika nafasi, Mdoe! Asukile Benjamin anaamua kuendesha mwenyewe, mwamuzi anasema free kick. Mara hii alikuwa ni Kasim Mdoe, central striker wa Lyon.
Alikuwa anajaribu kupunguza Benjamin Asukile alipanda kuongeza kasi ya mashambulizi. Kasim Mdoe alimpunguza ile kasi Benjamin Asukile.
Inamiminwa ndani kule, cheza goalkeeper Douglas. Hiki ndio kichwa cha kuchumpa hii, alichumpa na kuparama.
Alichumpa Benjamin Asukile. Alichumpa Benjamin Asukile. Mpira wa adhabu wa Lambert Sabianka alikwenda chini, lakini kwenye mlango Douglas Kasebo
Hii ndio super sasa, diving header ndio hii. Kichwa cha kama anaogelea hivi. Angezembea tu goalkeeper angeshangaa nyavu zinatikisika. Awadhi Salum, Kasim Mdoe, Awadhi tena anaweka mpira pembeni kwa Hudi Mayanja, anamwekea Kasim Simba Ulanga, anaingiza ndani kule, lakini wanaondosha vijana wa Prisons. Haruna Moshaban anamwekea Kasim Mdoe, nafasi nzuri sana hii, amekwenda kwenye engo ngumu, wanasema impossible angle. Pengine tuone mipango. Mtikila, goal kick.
alikuwa amelikimbia goli Kasim Mdoe. Mpira ulikuwa umekuwa mwingi ule.
Jeremiah Juma yuko pale na Sabianka mwenyewe. Jeremiah Juma, goal kick.
Mmoja kati ya washambuliaji ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa Jeremia Juma Mgunda.
Prisons bila, Lyon bila. Tikila tafuta Kasim Mdoe, mwamuzi anasema Kasim ndo amecheza foul. Free kick ichezwe kwenda Lyon. Leon Mtalemwa, sabuni ile. Haruna Moshaban, Haruna anajaribu kuingia bado, Haruna anamsetia nzuri sana ile, lakini anakwenda nje. Hudi Mayanja yule,
Nurdin Isa Chona mpira mingi amekuwa akicheza yeye, alikuwa anapambana na Kasim Mdoe, wakati anaondosha ule mpira kana Kasim Mdoe kumwekea ngazi ile,
ile ni heko ile, vinginevyo ingekuwa balaa. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa TPL, Tanzania Prisons bila, African Lyon bila. Imekuwa ni mechi ambayo Lyon kama amekuwa na nguvu zaidi kuelekea dakika zile 15 za mwisho.
na amekuwa akitengeneza mipango, amekuwa akishinda zaidi katika zoni ya Tanzania Prisons. Kasim Mdoe, Saidi Mtikila, Haruna Moshi Boban Wamekuwa wakiwapa kazi kubwa sana Nurudin Issa Chona, James Mosote pamoja na Leonce Mutalemo, lakini utulivu unakosekana kumalizia mipira. Haruna Moshi Boban amekuwa akimtengenezea mara kwa mara Ehudi Mayanja mpira ambao alitengenezewa, anapiga mpira wa juu. Moja kati ya dakika 45 za nguvu kwa pande zote mbili, Tanzania Prisons pamoja na African Lyon.
Dakika 45 za mchezo wa TPL zimemalizika. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Shaban Nasro. Prisons bila, African Lyon bila.
Nani? Kamwambia kama nimeiba maji mimi. Sasa unakwenda saa 8, kishani saa 8:30. Hata sijui nitaingia kipindi cha pili. Basi kama hivi.
Imefika hii.
Yangu na mikate.
Imefika wewe. Aya.
Haraka ma.
Acha ujinga wako. Haruna Moshi Shaban Boba.
Anacheza leo.
Au jamaa funga.
Bomba kageuka vile watu wawili.
Hapo anacheza mpira pole. Yaani sio utashangaa tu cha ameangalia ameangalia. Jamaa yule. Yanga sio msajili.
Nani?
Yani.
Zaje Boma. Zaje mimi.
Karibu tena katika dakika za mwisho za lala salama, wengine wanasema lala kwa buriani. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa CCM Sokoine ama kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, ambapo leo wenyeji Tanzania Prisons wanacheza na African Lyon kutoka Dar es Salaam, na dakika za kwanza ama za awali zilimalizika kwa slow bila kwa bila, wakati wa Florentina Zabron mwamuzi kutoka Dodoma akiwa anajiandaa kuanzisha ungwe ya pili. Pambano umeshaanza, nani atapata alama tatu? Timu zote mbili unaweza kusema ziko hali dhaifu mpaka sasa, matokeo sio mazuri sana, ambapo wenyeji Tanzania Prisons wako nafasi ya 16, alama 6 tu kwenye msimamo, wakati vijana wa African Lyon na wenyewe mambo yao ni mazito kidogo, wenyewe wako chini kabisa kule kwenye danger zone, nafasi ya 19, alama 6.
Prisons ana alama 7 katika nafasi ya 16. Anawekea pembeni vizuri sana Lampard Sabianka. Jaribu kuingia, cheza tackling nzuri sana. Hii ya kitabuni Emmanuel Simwanza.
Hiyo ni ya kufundisha Baraka Mpenja.
Kona.
Aliingia Lambert Sabianka, alijitoa muhanga.
Salum Kimenya. Wanaondosha vijana wa Afrika leo. Mabadiliko hayo, anatoka Ismail Aziz. Wanaongeza nguvu Tanzania Prisons na nafasi yake inachukuliwa na Ramadhani Bata, na anaenda kujaribu nafasi yake Ramadhani Bata. Mechi iliyopita dhidi ya Singida United alianza. Kimenya anajaribu kuenda, anamvisha vizuri sana Kimenya, lakini anakataliwa. Lefra anasema ni foul.
Alikuwa akijaribu kutengeneza njia Salum Kimenya.
Simwanza ule Emmanuel.
Emmanuel Simwanza ule.
Cheza free kick nzuri ndani kule, cheza goalkeeper Douglas Kasebo. Wanarusha Prisons. Hassan Kipalata anaweka mtungi ndani kule. Asukile. Jeremiah Juma anachelewa. Adam Omar jaribu kwenda, mwamuzi anasema ni free kick.
Alionekana kuinua ule mpira wakati anakwenda kucheza. Kwa anapambana yeye na Hassan Kapalata. Kana kuinua mguu Saidi Mtikila. Kumekuwa na ubabe ubabe Baraka. Kila mtu akiwa anatafuta matokeo katika mpambano wa siku ya leo.
Kimenya anaweka ndani kule. Leons Mtalema anachelewa.
Mkono, mwili, vyote viliingia kwa pamoja.
Nafasi Salum Kimenya. Walinzi wale wanatulizana wenyewe. Asukile anapoteza. Adam Omar katika nafasi nzuri ameingia ndani. Adam Omar. Nurdin Chona anacheza vizuri sana. Heko kona. Asukile anaomba radhi kwa wenzake.
Alifanya mistake Benjamin Asukile. Kazi ya Nurdin Isa Chona alilala na zote.
Piga tackle nzuri sana ile.
Tackling nzuri sana.
Haruna Moshi Shaban anamimina mtungi ndani kule. Gambo alikuwa anaisubiri, lakini Asukile akacheza maridadi sana kwa kutimiza malengo yake. Adam Omar anaweka kona kubwa ndani kule, imetoka yenyewe goal kick. Apoteza nafasi vijana walio. Haruna Moshi Shaban, nafasi nzuri. Haruna anamtafuta mwenzie, anamwekea Adam Omar, bado Awadhi Salum Juma, inaingizwa na Kasim ndani kule. Aaron Kalambo cheza vizuri sana wa Tanzania Prisons. Tazama nafasi nzuri sana hii,
Haruna Moshi Shaban alitengeneza ile pasi mpenyezi, ile pasi mkwaruzo. Aaron Kalambo kwa wakati sahihi anatimiza majukumu yake.
amefanya save ya maana sana Aaron Kalambo. Gambo anawekewa Twenye pembeni kule, anapunguza, anaweka mkwaju ndani huku, cheza Nurdin Chona. Awadhi Salum Juma, Awadhi Salum taka kumshtukiza kama alivyomfanya Aish Manula wa Simba.
Ni mpigaji mzuri Awad Salum.
Thabit wanarudi tena leo. Haruna Moshi Shaban cheza maridadi sana, weka mtungi ndani kule, lakini anaunyaka goalkeeper Aaron Kalambo. Mohamed Baresi sasa anapata moto.
Alijipindua Awad Salum. Save nyingine ya Aaron Kalambo.
Kapalata anawekewa katika nafasi Kimenya, Salum Mashaka Kimenya.
Alikosa utulivu Salum Kimenya, alikuwa ameshaingia katika kisanduku cha African Lyon, Alichofanya alikuwa anatandika shuti wakati tayari Salum Bosco alikuwa ameshaingia katika position, kuna uwezo kutulia na kuweza kumtengenezea short piece. Salum Bosco alichokifanya Kimenya
Anatolewa sasa Hassan Kapalata. Prisons wanaongeza nguvu, anaingia Kevin Idi Friday. Wanajaribu tena Mtalemwa, offside, anaisukuma timu tena mbele, anaondosha Kasim Simba Ulanga. Wanaona nafasi tena, jaribio lile kwenda nje, goal kick. Baresi anajikunyata, anaachia mwili, anakaa, anasimama, haelewi. Mtalemwa, nafasi wanatengeneza sasa Prisons. Cheza foul, mwamuzi anasema njoo hapa. Kadi ya njano inatoka. Dakika zina yoyoma yoyoma hizi za nyongeza tatu.
anaonekana kuingia na zote. Leonce Mtalemwa.
Anacheza Agostino Samson. Thabit Hamis akamwambia umeshatoka nje. Sogea, sogea. Akamwambia sogea, akiwapanga wenzake. Bosco Asukile, Ramadhani Ibata, goal kick inakuwa ni mbaya. Dakika 90 zimemalizika, ni suluhu tena kwa vijana wa Tanzania Prisons wakiwa nyumbani. Ni suluhu ya pili sasa baada ya kushindwa kuwafunga Singida United. Africa Lyon wapata suluhu uwanja wa ugenini baada ya kupoteza michezo mitano mfululizo, angalau wanapata alama moja. Baresi haelewi ni nini kina msibu, yeye ndio kocha bora msimu uliopita.
Naungana na wachezaji wa timu zote mbili. Ninaye Salum Kimenya kwa upande wa Tanzania Prisons. Salum, hii ni sare yenu ya tano mmepata kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na sio matokeo mazuri. Mchezo uliopita dhidi ya Singida United nao mlitoka sare kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Nini hasa ambacho kinasababisha matokeo mabaya yanatokea katika timu yenu?
Mimi nafikiri kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira ni mchezo wa riski. Kama tumemaliza dakika 90 na lote tumetoka salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, tunaweza kusema kwamba washabiki bado wasikate tamaa. Tunajua tunaangusha, lakini hatuna jinsi kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na draw, na ligi kuu haina away wala nyumbani. Kwa hiyo mpira matokeo yote yanayotokea sisi tunayapokea. Tunaamini ipo siku na si basi tutapata matokeo. Cha msingi tu wasikate tamaa na tunaahidi hatutaangusha. Tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Tofauti na hilo, mmeonekana kutocheza vizuri kabisa katika mchezo wa leo, hususan katika eneo la katikati. African Lyon wameonekana kuwa wazuri katika eneo la katikati na wamefanya vizuri katika eneo lao, lakini ilikuwa sio bahati kwao kupata goli. Hilo nalo limesababishwa na nini? Ni kupanguka kwa kikosi sana katika mchezo wa leo ama nini?
Mimi nafikiri sio kupanguka tu kwa mchezo. Unajua mpira una siku zake. Siwezi kuongelea kwa sababu wachezaji wanaocheza tunaocheza kwenye timu yetu ndo wale wale na wachezaji wanaocheza Afrika ni wale wale. Kwa hiyo kama leo watu wameamka wamecheza sio vizuri, iko kesho wataamka watacheza vizuri. Cha msingi tu ni kutokukata tamaa kwa sababu najua tunaumiza washabiki, lakini ipo siku sisi hatutakata tamaa, tutaenda kufanya kupambana. Hayo tu. Asante bwana.
Salum Kimenya huyo akizungumza nami, naungana na Awadhi Jumaa kwa upande wa African Lyon. Mmepata sare katika mchezo wa leo na hii ni sare yenu ya 4 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara toka pale ilipoanza, lakini mnafikisha pointi 7. Sio matokeo mazuri, lakini ni matokeo mazuri kwa namna nyingine mkiwa katika ugenini. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama, hamna majeruhi yoyote. Pili, kuzungumzia upande wa matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi moja ambayo tumeipata kwa sababu tupo ugenini. Kwa hiyo hivyo tutajipanga mechi ijayo kwa sababu tuko nyumbani kuweza kupata pointi 3.
Mmekuwa na mchezo mzuri sana leo dhidi ya Tanzania Prisons, haswa katika eneo la katikati ambalo unacheza wewe. Wapinzani wenu walikuwa na nini hasa ambacho kilisababisha nyewe mkacheza vizuri zaidi yao katika eneo la katikati?
Ni mipango tu ya mwalimu. Mwalimu wetu alikuwa amepanga mipango kupita pale katikati kwa sababu wao ni wazuri pale katikati, kwa hiyo tukaweza kuwa maintain pale katikati, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo tumeshindwa tu kupata goli, lakini tumetengeneza nafasi nyingi. Asante sana.